Lilieleweka au halikueleweka? Wangapi hawakuwepo jana? Yaani ndio tunaonana sasa hivi kwenye somo. Wawili. Okay. Wale waliokuwepo juzi niliwaambia kwamba kabla ya kuingia jana naomba wasome kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya kwanza, kwa sababu ndizo habari ambazo tunazungumza. Kwa hiyo ninyi mlioanzia leo, nitaomba kwa muda wenu baadaye au kesho au muda wowote ule msome ile sura ya kwanza ya Samuel, lakini sasa zitaongezeka sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo ninyi mliotangulia sura ya pili hadi ya tatu mtasoma ili kujazilizia kitu fulani. Lakini kwa ajili yenu ambao hamkuwepo jana, tulikuwa tunazungumza habari za Hana mke wa Elikana, na nitafanya tu ufupisho kwamba ulimwengu huu tunaoishi na mazingira tunayoishi yanaweza yasiwe rafiki kwetu. Kwa namna gani? Wanaotuzunguka wanaweza kuwa mzigo kwetu, wanaweza kuwa vikwazo kwetu kuendelea, wanaweza kuwa mwiba kwetu, wanaweza kuwa wasumbufu au chanzo cha kuanguka kwetu. Kwa nini? Kwa sababu shetani anapotaka kumwangusha mtu, kumkamata mtu na kumweka kwenye ufalme wake, hutumia mazingira yanayomzunguka. Na hapa lazima tuzungumzie habari za watu. Anaweza akawa ni mwenzi, mchumba, rafiki, mwalimu, mwanafunzi, baba, mama, mkuu wako wa kazi, yeyote yule. Kwa hiyo kuwa makini. Lakini uzuri wa jambo hili ni huu kwamba Mungu anapotaka kutuinua, kutubariki na kutulinda, kutuweka mahali tunapostahili, huwa anatumia mazingira yale yale tulipo. Anaweza akamleta mtu ambaye hujawahi kumuona kabisa, akakusaidia kukusukuma ukafika pale unapotakiwa kufika. Anaweza akawa ni mzazi wako, anaweza akawa ni mdogo wako, kaka yako, dada yako, mwalimu wako. Yaani yale yale mazingira ambayo ibilisi hutumia, Mungu pia huyatumia. Yale yale mazingira ambayo Mungu huyatumia kukuweka vizuri, ibilisi naye hupenyeza mambo yake kukuangusha. Ndio maana zamani tulisema kwamba Mungu anapotulinda na kutufundisha na kutuweka vizuri, analeta watumishi, anatuandalia watumishi. Lakini siku hizi ibilisi naye amegundua mradi, si ndivyo? Analeta watumishi wake. Kwa hiyo anakuja mtu kwa sura ya utumishi, lakini kumbe sio mtumishi, ila ndani. Ndio maana Yesu alisema kwamba kuna watumishi wamevaa sura ya kondoo, lakini ndani yao ni nini? Ni mbwa mwitu. Yeah. Kwa hiyo Mungu anatumia mazingira, anatumia vitu, anatumia watu na kila ambacho kinatuzunguka kutufanya tuwe kuna jambo? Okay. Kwamba anatumia mazingira kutufanya tuwe vizuri. Najua kwamba mpo ambao tayari mnajiuliza, nitajuaje kwamba sasa ni Bwana anataka kuniinua au ni shetani anataka kuniangusha? Umeletewa mtu, hujui kwamba hapa ni shetani yupo kazini au ni Mungu. Upo kwenye mazingira ambayo ni kama yanaelekea kama Mungu yuko kazini, lakini kumbe sio. Sasa pona yetu ni moja tu, inategemeana tunamjua Mungu kiasi gani. Inategemeana tumeshikamana, yani tuna ushirika na Mungu kwa kiasi gani. Kama ushirika wetu ni mwembamba, ni finyu, ni kidogo, ni wa nadra, tutanaswa mahali ambapo ilikuwa tukimbie, ilikuwa tusinaswe. Na ili tumjue Mungu, lazima tuwe na ushirika naye. Sasa huwezi kumfahamu usiyekuwa na ushirika naye. Kama hapa ningeuliza nani anamfahamu nani, najua kwamba tulio wengi tutaelekea kuwafahamu wale ambao tumekuwa na jambo fulani tukifanya pamoja, si ndivyo? Ngoja Ngoja nifanye mazoezi kidogo hapa. Patsai, humu ndani unamfahamu nani? Mrisho. Kwa nini unamfahamu Mrisho?
Tunatokea sehemu moja.
Natokea sehemu moja. Unaona? Hawajaonana hapa. Wamekuwa nao muda mrefu, si ndivyo? Lucy, humu ndani unamfahamu nani zaidi? Emakulata. Hata siulizi kwa nini, lakini labda kwa faida ya wengine. Emakulata, unadhani kwa nini Lucy anakufahamu? Kufahamu? Emakulata, waambie bwana. Kwa nini? Sema tu kwamba alinibeba hata kunibeba, si ndivyo? Sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho msidhani kwamba natania unafanya nini, nataka tufike kwenye somo vizuri, sawa? Kwamba huwezi kumfahamu mtu usiyekuwa na ushirika naye. Utamsikia tu, utasikia tu habari zake, lakini ili umjue kuwa na ushirika naye, na huu ushirika hauzaliwi siku moja, ni wa muda mrefu. Kwenye vitabu hivi vya Tenzi za Rohoni kuna ule wimbo wa 92. 92. Tufanye hivi. Mimi naimba fungu la kwanza, Filipo anaimba fungu la pili, ninyi mnaimba fungu la tatu, fungu la nne tunaimba wote. Sawa? Mmesikia huo mfululizo? Mimi fungu la kwanza, Filipo fungu la pili, halafu wote. Nachotaka ni kwamba maneno yawaingie vizuri. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni, kujidhihirisha kwangu zaidi zaidi. Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Wote. Nataka nimfahamu na nizidi kupambanua mapenzi yake na yale yanayompendeza. Zaidi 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 nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. La nne wote. Nataka nikae naye na mazungumzo zaidi, nikupataonesha wengine wokovu wake. Zaidi zaidi ni Sasa sisi tunatamani kumjua Lakini yeye anafanya la zaidi, sio tu kutujua, ila anataka tukae ndani yake na yeye akae ndani yetu. Na hapo ule ushirika utakamilika. Na huu ushirika ukikamilika, tutajua namna ya kureact katika mazingira yoyote yale. Kwa hiyo reactions zetu, kuendana kwetu na mazingira katika hali yoyote ile, kunategemeana kama ndani yetu yuko yeye tunayemjua. Na hapa wanaomjua Mungu wao vizuri, wao ambao Kristo hukaa ndani yao, huwa wanakuwa na stamina, wanakuwa na amani wakati wote bila kujali wanapita katika mazingira gani. Kristo akiwa ndani yao anakuwa amani yao, anakuwa nguvu yao. Lakini lazima tujiulize swali hili, inawezekanaje muumba wa ulimwengu mzima akae ndani ya kiumbe mimi niliye dhaifu, mimi niliye asili ya udongo? Inawezekana kweli? Jibu ni ndiyo, inawezekana. Na ameweka mambo yake kwa mfumo huu. Kuna kitu kinaitwa neno. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, na halafu mkasoma na ule waraka ambao Godi anasema ni waraka wake favorite, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza, kuna kitu kinachofanana. Lakini mimi nataka kukazia Yohana 1:1 kwa sababu hapo ndipo tunapoondokea. Ule mstari unasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno, si ndivyo? Haya, akiishia hapo huwezi kujua kinaendeleaje. Anaendeleaje? Alikuwako kwa Mungu. Huenda huyo neno alikuwa ni mbuzi, lakini mbele anakamilisha huyo neno alikuwa ni nani? Ehe, kumbe neno alikuwa Mungu. Nenda mstari wa 14 sura hiyo hiyo.
Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa Mwana pekee atokaye kwa Baba.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, na alipokaa kwetu tuliuona utukufu wake. Huko kwetu ni wapi? Eti huko kwetu ni wapi? Ulimwenguni, si ndivyo? Alipofanyika mwili, yani alikuwa mwanadamu kama vile mimi nilivyo, kama vile wewe ulivyo, si ndivyo? Lakini tofauti yake na wanadamu wengine ni kitu hiki kimoja, utukufu, si ndivyo? Nini maana ya utukufu? Hapa yani kuna makundi haya lazima yajiandae kutoa majibu: wachungaji, wainjilisti, na halafu kuna kundi la tatu, wale ambao tumekuwa na mimi mazingira ya darasani. Ila kwa kuwa hapa sisi wote ni wamoja, naanza na Emma. Na tuambie utukufu ni nini? Eti unaposema kwamba jambo hili lina utukufu, utukufu ni nini? Ngoma hiyo, si ndivyo? Ehe. Watu wa Mungu, unaposema kitu hiki kina utukufu, maana yake kinaonesha tofauti na vingine. Ni kitu ambacho kimeinuliwa katika hadhi, katika muonekano, katika mng'ao kuliko vitu vingine vyovyote. Utukufu unavuta heshima, si ndivyo? Unavuta ukuu, respect. Na kwa sababu ya huo utukufu, watu wanajenga unyenyekevu kwa hicho kitu ambacho kina nini? Kina utukufu. Kimeenguliwa katikati ya vingine, unakiona cha pekee kabisa. Ndio maana tunasema fahari ya Tanzania ni mlima Kilimanjaro, si ndivyo? Uko juu kuliko vingine vyote, si ndivyo? Kuna sehemu nyingine tunasema kwamba fahari ya vijana ni nini? Nguvu zao, si ndivyo? Maana yake nguvu ya kijana ni kitu ambacho Kinampa utofauti na wazee na watoto, si ndivyo? Kwa sababu yeye ana nguvu. Kwa hizi nguvu ndizo zinazompatia upekee, ndizo zinazomwengua. Sasa utukufu ukiwa nao ukautumia vibaya, inakula kwako. Kwa hiyo neno alipokaa katikati ya wanadamu, wanadamu walimuona ni wa pekee, na tunaambiwa kwamba utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Yohana alikuwa Myahudi, anaogopa kusema Mungu, anasema kwa Baba. Hasa mwana, neno mwana wanaoweza kutuambia maana yake ni watheolojia tu, sivyo? Nini maana ya mwana? Msiniletee maana ya mtoto hapa. Ebeneza, okoa jazi.
Okay. Mwana ni yenye asili moja na Mungu.
Kitu chenye asili na. Kwa hiyo tunaposema mwana wa Mungu, maana yake ni chenye kufanana na Mungu, si ndivyo? Sasa hapa tunao mfano mzuri kabisa. Godi yuko wapi? Uko wapi? Achana na huyu hapa. Huyu ni mwana wa Godi. Sasa angekuwepo Godi hapa, tumchukue Godi mdogo na Godi mkubwa alafu tuwaweke hapa. Mtakuja kuona kabisa kwamba Godi huyu hata kidogo hafanani na nani? Na Brighton wala na Sajigwa au Faraja au Christopher au mimi. Anafanana na nani? Na Godi mkubwa. Hii ndio maana ya mwana, chenye kufanana na, chenye asili ya. Kwa sababu wale wanafanana, wana asili moja. Huyu ametokana na nani? Na yule mwingine. Kwa hiyo hata Yohana anaposema kwamba utukufu wa pekee kama wa mwana atokaye kwa Baba, maana yake huyu alitoka huko. Sasa kuna kitu kinaitwa neno. Neno ni Mungu, na alifanyika mwili akakaa miongoni mwa wenye mwili kwa kusudi maalumu. Na muda huo ndipo ambapo watu waliuona utukufu wake uking'aa, walitambua huyu ni Mungu. Katika mafundisho yake Yesu amesema mtu akilipenda neno lake, yaani mafundisho yake ambayo yanaelekeza namna mtu anavyoweza kuwa rafiki yake, namna anavyoweza kuambatana naye, basi atampata. Na angalia asemavyo yeye mwenyewe, Yohana 14 mstari wa 23. Yohana 14 mstari wa 23. Patisai, ukiandikia karatasi ndugu yangu utakadondosha muda sio mrefu. Ile notebook iko wapi?
Nimesahau chumbani.
Pole sana. Yohana 14:23. Mstari ule unasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi, yani mimi na Baba, tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo hapo ndipo story ile ya Kristo ndani yetu inapoanza. Lakini umeona mlolongo inaanza na nini? Inaanza na nini? Kwa mujibu wa mstari huo. Inaanza na nini? Inaanza na neno. Yaani ukilisoma neno, ukalipenda hili neno, ukafanya urafiki na hili neno, kuna kitu kitatokea kutoka kwa Baba. Si ndivyo? Baba yangu atampenda. Yaani hakuna furaha hapa duniani kupendwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mungu atakupenda. Na halafu akikupenda, hivi mtu unayempenda huwa unafanyaje?
Namjali, namthamini,
Unamjali. Kuna kingine sasa zaidi. Mtu unayempenda unafanyaje?
namthamini.
Jamani, jamani. Humu ndani mmelazimishwa kukaa, wewe kaa hapa, kaa pale, kaa pale, kaa pale, kaa pale.
Lakini katika maisha ya kawaida, mtu unayempenda, yani unapenda kuwa naye muda mwingi, si ndivyo? Unapenda kumsikia mara kwa mara, si ndivyo? Unapenda kusema, yani usipo msikia sauti yake kwa siku ni mgogoro, si ndivyo? Sasa hapa kwamba baba atampenda, na halafu kinachotokea hapo, baba anaamua kuja kukaa kwake kwa sababu anampenda, angependa akae naye. Sasa anapokuja kufanya makao kwake, kinachotokea hapo ndicho ambacho Paulo anakisema kwa Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19. Wagalatia 4:19. Kristo ataumbika ndani ya huyu mtu, si ndivyo? Kristo ataumbika ndani ya huyu mtu. Unajua Kristo aliumbika ndani ya Mariamu kwa miezi mingapi? Miezi 9, si ndivyo? Kila mmoja aliona, si ndivyo? Walioelewa nilichomaanisha ni wale tu walioniangalia. Wale ambao hajaniangalia mmepitwa na kitu kikubwa sana. Ruth, nimesemaje?
Kristo aliumbika ndani ya
Ikaweje? Nani aliangalia? Nilimaanisha nini? Kwamba watu waliona Mariamu ana nini? Ana ujauzito, si ndivyo? Sasa tunapozungumza habari za Kristo kuumbika ndani yetu, haimaanishi hata sisi tutakuwa na ujauzito. Nope. Kinachomaanishwa hapa ni kile ambacho Paulo anakisema kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Anasemaje pale?
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu.
Yaani uwepo wa Kristo ndani yetu, udhihirisho wa Kristo kwamba yuko ndani yetu, kuna vitu vitakuwa dhahiri. Sasa haiwezekani useme mimi Brighton ni dereva, si ndivyo? Unapewa gari na ufunguo huu hapa, halafu hujui clutch iko wapi, si ndivyo? Hujui dereva anakaa wapi, unashangaa tu, si ndivyo? Kwa hiyo hapo hakuna kitu, lakini kilichopo ni kwamba Kristo akiumbika ndani yetu akaanza kudhihirika, kuna mambo ambayo yanakuwa dhahiri. Na hapa Paulo anasema yani huyu mtu atakuwa na upendo tu. Sasa huu upendo ni sehemu mbili, utakuwa unampenda Mungu na unapenda vitu vya Mungu, si ndivyo? Maana yake ukiona Mkristo hapendi mambo ya Mungu, ukiona mtumishi hapendi kutenda mapenzi ya Mungu, ukuwe na swali, si ndivyo? Betho yuko wapi? Ametoka. Yaani uwe na swali kubwa kwamba hivi Kristo yupo ndani hapa au ni picha tu. Sasa siku za leo tuko Wakristo wa aina nyingi. Kuna Wakristo kamili wa kweli na kuna Wakristo majina tu. Godi, tafuta kitabu kinachoitwa Mkristo wa Kweli, kinachofafanua waraka wa kwanza wa Yohana. No, nyaraka za Yohana. Itaongeza kwenye ile upendo wako kwenye kile kitabu. Yeah. Usipokiona kilipo niulize muda mwingine. Lakini tunachozungumza hapa ni hiki kwamba ukiona upendo wetu kwa Mungu umepungua, ukiona upendo kwa watu wengine umepungua, upendo wa kupenda mapenzi ya Mungu haupo, jibu ni rahisi kabisa. Ndani yetu Kristo hayupo. Kristo hayupo, tunaigiza tu. Na siku hizi tuna maigizo mengi tu. Comedians, comedies zimeingia kwenye kanisa. Sasa Kristo akiumbika ndani yetu, kuna ishara za wazi zinatokea. Tabia aliyokuwa nayo kipindi chake cha kuwa katika mwili zitaanza kudhihirika kupitia kwetu. Na hiki ndicho ambacho torch bearers, wabeba mwenge, wanakazia. Kristo akuwe ndani yetu.
Kristo awe ndani yetu. Baada ya hapo, zile tabia, yale matendo ambayo Kristo alikuwa anayatenda, ayatende kupitia sisi. Si Kristo yuko ndani yetu? Sasa swala la kujiuliza hapo ni kwamba okay, Kristo akiwa ndani yako, jamaa yangu hapo leo huna lebo kama mimi, si ndivyo? Anafanya nini? Neema, wewe tu hata huna lebo, ila anakumbuka kwamba wewe ni Neema. Kwamba unahitaji kujiuliza, Kristo akiwa ndani yangu anafanya nini? Kama huyu Kristo yupo kimya tu, ni lazima tuulize, huyu ndio yule Kristo aliyeumbika kwa Mariamu, halafu alipozaliwa kila mmoja akajua kwamba huyu ni Yesu, au huyu Yesu wangu ni wa kutoka Mbeya vijijini? Angekuwepo Betha hapa angetuambia kule Kenya kuna akina Yesu wengi tu, si ndivyo? Kuna mmoja amezeeka hata anashindwa hata kutembea, lakini anasema kwamba mimi ndio Yesu nimekuja kuokoa ulimwengu, si ndivyo? Yeah. Kongo kulikuwa na Yesu. Ni hapa Tanzania tu hatuna Yesu wetu, si ndivyo? Yeah. Lakini nachotaka kusema ni hiki kwamba Yesu anapokuwa ameumbika ndani yetu, ana manifest, anajidhihirisha kupitia maisha yetu. Na katika kila tulifanyalo, upendo wa Kristo utatubidiisha, utatusukuma. Kazi alizozifanya wakati wake wa kuwa katika mwili tutazifanya pia, naam hata zaidi. Soma Yohana 14 mstari wa 12. Yohana 14 mstari wa 12. Anasema wazi pale. Na hapa kuna siri moja imejificha. Yohana 14 mstari wa 12. Unasemaje ule mstari?
Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminiye mimi, kazi
Kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya.
Kama mmeelewa kwa nini anasema kwa kuwa anaenda kwa Baba, si ndivyo? Lazima uelewe maana ya huo mstari, maana hapo ndipo ufunguo wa kila kitu. Yesu akiisha kwenda kwa Baba, amerudi katika hali ya asili ya kuwa katika roho, si ndivyo? Na unajua alipokuwa katika mwili, alikuwa na mwili wake, na wanadamu tunayo mili yetu. Hii mili ya kiwanadamu inafungwa na kitu kinaitwa space, mahali, si ndivyo? Kwamba sasa hivi niko hapa, siwezi kuwa Njombe kwetu, wala siwezi kuwa Finland, wala siwezi kuwa Ujerumani. Niko hapa, sawa. Ili niende Ifakara ambako nitakwenda kesho, ni lazima nisafiri niende. Ndivyo ilivyokuwa hata Yesu alipokuwa Galilaya, hakuwepo Uyahudi, si ndivyo? Hakuwepo Kapernaum. Alipokuwa Tiberia hakuwepo Genesaret. Alikuwa mazingira fulani, alifungwa na huo mwili. Watu walimuona yule pale, na kama amekwenda mahali fulani walikuwa wanamfuata na hata kumuuliza, Bwana, umekuja hapa lini? Soma ile habari ya Yesu kubaki hekaluni, si ndivyo? Ambayo ipo katika Luka sura ya 2 mstari wa 41 hadi 52. Maana yake walijitahidi kumtafuta, kumtafuta hadi siku ya tatu ndio akamuona. Luka 2 41 52. Yaani 41 hadi 52. Hatusomi hapa sasa. Maana yake walimtafuta mpaka wakamuona, hakuwa pamoja nao. Lakini akiisha kwenda kwa Baba, mwili wake ni ule unaomfanya awe popote wakati wowote. Na kwa namna hiyo anaweza kuwa kwangu na wakati huo huo akawa kwako, na wakati huo huo akawa na kwingine. Yaani kwenye lugha ya Kifini tuna wimbo mmoja unaosema kwamba Kristo anaujaza ulimwengu wote kwa dakika moja, kwa sekunde moja, kwa wakati huo huo mmoja, anaujaza ulimwengu wote. Kwa hiyo kama anaweza kuujaza ulimwengu wote, hakuna kiumbe kinachoweza kubaki, kwa sababu yeye anao ulimwengu wote kwa mkono wake, si ndivyo? Kuna wimbo mmoja unasema kwamba he has the whole world in his hand, he has the whole world. Nani anafahamu?
Ulimwengu mwingine huu, sorry. Haya. Lakini kilichopo ni kwamba Yesu ana ulimwengu wote mkononi mwake. Kama anao ulimwengu wote mkononi mwake, kwa hiyo hata kikunja hivyo anajua kabisa kwamba hapa kuna kila kitu. Hakuna kinachoweza kumpita, hakuna kinachoweza kumponyoka. Yeah. Kwa hiyo anapokuwa kwetu anatuletea mpango wa Mungu kwa ajili yetu na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hapa ndipo kitu kinachoitwa neno la Mungu kuwa miongoni mwetu na mafunuo yake kuwa dhahiri kwetu yanapotokea. Maana anapokuja kwetu anazileta siri za mbinguni. Haji tu kwetu kustarehe, haji kwetu kukesha tu. Wangapi wanajua Kibena hapa au Kihehe? Hutinasa maana yake nini? Hutinasa maana yake nini?
Kutinasa.
Kukesha. Hasa kukesha simaanishi ile ya kukesha kama Yesu anasema kesheni. Uko sahihi. Tunasema hivyo. Hebu tuambie nini maana ya hutinasa ukifafanua kwenye hii habari ya kukesha.
Kutinasa maana yake ni kukaa kuanzia saa 1 mpaka pengine saa 6, maanake umezidisha ule muda ambao itakuwa uende kulala, unaongezea kidogo, au umekwenda mahali fulani yani sio kukesha, ila ni kukaa masaa fulani ambayo mwisho saa 6 ndio kutinasa.
Maana zenu na maelezo yenu yanaendana. Haya, ngoja tupate Kikinga. Tumepata Kihehe, Kibena, twende Kikinga. Kaa tu mzee.
Mimi kwa namna ambavyo nimejifunza pale, anasema itinasa ni kama mtu amekuja kwa mazungumzo kwa muda fulani.
Nakubaliana hii ya pili hii. Hii ya kwanza inaendana na wenzio wanaonidanganya. Maana zenu ziko sahihi, ndivyo ambavyo tunatumia, lakini maana halisi iliyopo hapo ni kuwa mahali fulani kwa muda. Kwa hiyo tunaposema kwamba tuko hapa duniani kwa kitambo kidogo tu, tuitinasa hela, si ndivyo? Si ndivyo? Lakini na tumezoea kuzungumza hiyo tukimaanisha ile mahali wakati wa jioni jioni ule, si ndivyo? Kwamba yani lazima tu utaondoka, si ndivyo? Ehe. Sasa kilichopo hapa kwenye Yesu anapokuja kwetu, yani sio kwamba amekuja hutinasa, amekuja kwa muda mfupi. Nope. Anaamua kukaa nasi muda wote, si ndivyo? Anakaa nasi tangu hapo tunapompokea, atakwenda nasi popote tunapoelekea, si ndivyo? Kuna kitendawili kimoja alikutana nacho Mariamu, yule aliyemuona Yesu alipofufuka, si ndivyo? Unaambiwa kwamba alitaka kwenda akamshika akasema, oya Yesu. Na Yesu akamwambiaje? Usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba, si ndivyo? Na wengi wanajiuliza pale, kwa nini awaambie hivyo? Yesu ni Mungu, si ndivyo? Alielewa kitu ambacho Mariamu anamaanisha. Unajua alimaanisha nini? Kwamba Yesu, nimekutafuta hadi nimelia machozi. Sasa, hebu Patisai simama. Sasa Yesu, si nimekukamata hivi, sikuachi. Popote ninapoenda tuko wote, wewe ni jamaa yangu, si ndivyo? Na kwenda kufundisha tunakwenda wote, kuteka maji tutakwenda wote. Yesu akamwambia, we, haiwezekani, si ndivyo? Kwa sababu itafika wakati tutaachana tu, si ndivyo? Utahitaji kwenda kuoga, hatuwezi kwenda wote, si ndivyo? Utahitaji kwenda kulala, hatuwezi kwenda wote. Muda wangu bado, subiri niende kwa Baba, sawa? Nikienda kwa Baba, kitakachotokea ni kwamba mimi nitakuja kukaa ndani yako. Kwa hiyo nikikaa ndani yako hapo, yani uko free, uko na raha zako zote. Unakwenda wapi niko nawe, unakwenda wapi, ila tu ukifanya lile ambalo mimi linaniudhi, hapo tunaachana, si ndivyo? Kwa hiyo ukitaka ushirika na Yesu, uwe naye popote pale ambapo yeye anataka uwe. Mbona ni rahisi tu. Mwambie tu kwamba Yesu, I want you, I need you, na kuhitaji. Kuna ule wimbo unasema nina haja nawe. Ni namba ngapi huko? 200?
Namba ngapi?
11.
Najua wengine wanataja vitabu vya Tumwimbieni Bwana. 11. Haya, kama ni 11 basi tuimbe. Tuimbe, yani na haja nao. Nina haja mwilasa hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuji. Sasa huyu Yesu akisha kukaa ndani yako, anaposema kwamba kile ambacho mimi nilikifanya wewe utakifanya na zaidi. Kwa nini wewe ukifanye zaidi? Ni kwa sababu ni yeye mwenyewe ataendelea kukifanya, ila sasa kupitia wewe. Yeye alikuwa na muda mfupi tu wa kufanya yale mambo, si ndivyo? Alikuwa na miaka 3 tu ya huduma yake, lakini wewe umepewa muda mrefu. Na hapa kama kila mmoja angekuwa serious, tungesema wow, mchungaji una miaka mingapi sasa?
Kwenye huduma ya uchungaji
Umri
43.
43. Okay? Hata tukianzia hapa hapa ulipo, Mungu akakujalia uishi miaka labda 85 usipokoroga maisha, si ndivyo? Sema napokea kwa imani.
Napokea kwa imani.
Haya, 43, maana yake hapo bado una 40 na ngapi? 42. Unapiga kazi, maana yake ni zaidi sana ya kile ambacho Yesu alikifanya. Uko na muda mrefu wa kufanya hizo mambo, si ndivyo? Anakufanyisha kazi. Na sasa ukizidisha na ile ambayo umeshaifanya tayari, una muda mrefu. Na wengine wananiambia kwamba mimi na miaka 21, si ndivyo? Au na miaka 20. Maana yake kama unaanza sasa kusema kwamba Jesus, I want to take you seriously. Yaani nataka nimaanishe kukutumikia, si ndivyo? Nataka nimaanishe kutembea na wewe Yesu katika umri huu, halafu ukaenda na Yesu miaka yote. Yaani uko na miaka mingi sana ya kumfanya huyu Yesu aonekane kwa ulimwengu. Tunamkosea sana Mungu kwa sababu mara nyingi tunatumia nafasi visivyo. Hili tutaliona kwenye jambo ambalo litakuja baadaye. Haya yote haya yalikuwa ni mambo ya jana, Kwamba hatupaswi kufanya neno la Mungu kuwa moja ya mambo ya kuyachagua, options. Tunatakiwa kufanya kuwa kipaumbele chetu, our priority. Sawa? Sasa inapokuja kwenye kufanya neno la Mungu kuwa kipaumbele chetu ni mgogoro. Sawa? Ni mgogoro. Mimi najua kwamba ni mgogoro. Kwa nini? Kwa sababu mara kadhaa nimefanya mazoezi, na hapa kwa sababu niko na waungwana ambao tumekutana mahali fulani na tumegombana kwa kusoma neno, wacha tu watupe ushuhuda hapa. Salome, hebu niambie wale wanafunzi wangu kule niliwaambia wafanye nini alafu kikatokea nini?
Ulisema wasome neno alafu wawasilishe kwako, na ile ilikuwa ni test.
Wasome baada ya muda gani? Wewe naona maelezo hayajitoshelezi. Uzima ilikuwaje?
Utakiwa kusoma kila siku
Kila siku kiasi gani? Kiasi gani?
sura 5, kuanzia sura 5 kuendelea
Kuanzia sura 5 kuendelea, si ndivyo?
ya Agano Jipya.
Na halafu ukisoma hizi sura 5 na kuendelea kila siku unafanya nini?
Unawasilisha kile ambacho umekiona, yale mambo muhimu ambayo umeyaona kwenye hizo sura zenyewe ulizosoma.
Lengo halikuwa kuwasilisha, lakini nilijua kwamba ili nijue kwamba mnasoma lazima muwasilishe. Otherwise soma kuanzia sura 5 mpaka 10 kwa siku, na baada ya hapo kaa tulia, angalia umejifunza nini kuhusu Mungu. Mungu anasema nini kwenye hichi kipengele? Anasema, yani kipengele kinasema nini kuhusu Mungu, kuhusu mwanadamu, na halafu huyu mwanadamu na Mungu wanahusianeje? Mimi nilifanya kozi moja miaka 5 iliyopita, Nilijiandikisha kwenye shule moja. Wakaniambia kwamba sharti mojawapo lazima ujifunze kusoma Biblia. Nikaambia guys, nimeshasoma Biblia zaidi ya mara 50. Kwa hiyo wakasema kwamba sawa, ulikuwa unasoma wewe kama wewe, lakini hapa ni sharti la kujiunga. Tulibishana wewe, nikasema okay, haina shida. Nilikuwa likizo, nikaamua kusema sasa ngoja nisome. Nijishtukia kwamba kuna siku nilisoma sura 160 na ngapi. Kwa hiyo Biblia nzima nikamaliza kwa siku 19. Na hawa wakashangaa, ulisoma kweli? Nikasema si nilikuwa nawasilisha nilichokisoma. Wakasema du, haya. Lakini nilipata mambo ya pekee katika mfululizo wa kusoma Biblia. Unaanza mwanzo. Kuna siku moja nilisoma kuanzia mwanzo nikaishia Kumbukumbu la Torati. Siku nyingine Kumbukumbu la Torati nikaenda nikaishia sijui kitabu cha Zaburi na kadhalika. Siku nyingine sawa nasoma sura 40 na kadhalika. Lakini ukikaa katika neno ukasoma, lile neno litakujia kwa sababu muda wote utafikiri na kukumbuka neno la Mungu na kukumbuka neno la Mungu. Na hii ndiyo maana ukimuweka Mungu kwa moyo wako, yani mawazo yako muda wote ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, si ndivyo? Ukimweka mkeo ndani ya moyo wako muda wote ni mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ukimweka Emakulata mdogo wako muda wote, yani unaweza ukamuita hata huyo hapo wewe Ema, si ndivyo? Kwa sababu muda wote unakumbuka kumbe sio Ema, si ndivyo? Sasa ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu wanasema Yesu wangu, maana yake wao muda wote ni Yesu, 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 si ndivyo? Hiki ndicho ambacho Kristo anataka akae ndani yetu ili tufikie hatua kama ile ambayo Paulo anasema si mimi tena ila Kristo ndani yangu. Yaani ukifika hatua hiyo unakuwa na ujasiri wa pekee ambao popote unapokuwa hupati shida. Lakini hii inaanza na hiki tunachokisema, usilifanye neno la Mungu kuwa option. Yaani kati ya mambo ya kuchagua. Nope. Liweke kuwa kipaumbele chako, kitu namba moja unachokifanya. Halafu tunaona Mungu anafanya. Tutakuja kuona baadaye kuwa kuhani Eli na wanawe walifanya neno la Mungu kuwa moja ya mambo ya kuchagua. Na Mungu akaona mambo hayawezi kwenda namna hii. Akaandaa mpango mwingine, anamleta mtumishi mwingine, na huyu ndiye Samuel, ambaye kuja kwake kunaanza na huyu mwanamke ambaye tunamuita Hana. Sawa? Kwa nilipenda kuonesha mambo haya ili tuone. Sasa tuendelee na habari zetu za Hana. Nafikiri hadi hapo ninyi wa jana na ninyi wa leo nimewaweka pamoja, si ndivyo? Unasemaje ndugu Yusuf? Unasemaje? Iko vizuri. Okay, sasa twende kwa Hana. Hana alikwenda kuomba, si ndivyo? Hekaluni. Lakini nawaambia tumezoea kuomba, tumezoea kusali, tumezoea kwenda kwa ibada. Kuna kitu ambacho Isaya anasema watu hawa huniabudu kwa midomo yao, si ndivyo? Lakini mawazo yao, matendo yao, mikono yao iko mbali kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tunafanya mambo kwa mazoea. Lazima tuwe na kitu kinachoitwa mzigo moyoni. Lazima tuwe na uchungu. Tukiwa na uchungu na kitu fulani, yani tutakivalia njuga hadi kieleweke. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mzigo moyoni. Kwa Kiingereza tunasema you have to have ownership. Unahitaji umiliki wa kitu unachokifanya. Hapo mambo yatakwenda. Sasa tunasema huyu mama alileta jambo lake madhabahuni kwa Bwana, lakini sijui kama tunaelewa lilikuwa lina nafasi gani katika mipango yake. Mwangalie mwandishi anavyolielezea. Ni Samueli wa kwanza 1:10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Alikuwa na uchungu rohoni mwake. Neno hilo uchungu ndio ufunguo wa kile alichokuwa anakifanya hapa. Alikuwa na uchungu, alikuwa na mzigo ambao hakuona sehemu nyingine ya kuutua isipokuwa kwenye madhabahu ya Bwana. Najua kuwa tunasali, tunaomba, Tunasemezana na Mungu. Ni kitu kizuri, lakini sijui kama huwa tunaomba kwa kumaanisha. Sijui kama huwa tunaona mzigo moyoni kwa ajili ya jambo hilo. Mzigo mioyoni mwetu inayotusumbua huwa ni msukumo. Kiingereza tunasema motivation kwetu ya kumuomba Mungu. Usipokuwa na motivation, utaomba kidogo halafu hutaona haja tena, unaamua kwenda zako na mambo mengine. Lakini unapokuwa na kitu kinachokusukuma, kinakumotivate, yani hupendi hata kutulia. Lakini hapa na swali nakuja moja, nitawezaje kuwa na msukumo huo? Je, ni mimi ninayepanga kuwa na motivation, kuwa na huo msukumo? Nitaonaje mzigo moyoni kwa ajili ya jambo fulani tena lisilonihusu? Hapo ndipo penye mgogoro. Lazima ubebe hali ya umiliki, ownership. Jambo lisilokuhusu wala hushughuliki nalo, hata kama lingekuwa ni la msingi kiasi gani, unaliachia mahali tu. Natoa mfano mdogo. Lucy, leo mambo yani yatakujia mara kwa mara. Kuna watu wawili pale nje wameanguka, sawa? Mmoja ni Immaculata, mwingine ni Esther. Unatakiwa kukimbia mara moja uokoe mmoja. Kuna swali hapo kwamba unahitaji kuanza na nani? Hakuna swali, si ndivyo? Kwa nini? Eti Patsai, kwa nini?
Ataangalia ndugu yake.
Anaanza na kile kitu kinachomhusu kwanza, si ndivyo? Hapo ndipo tunaposema ownership, yaani kile ambacho kinakuhusu ndicho unachoanza nacho. Yeah. Sasa kuna wakati Yesu aliwachukua wanafunzi wake halafu akaenda nao Getsemani kuomba. Walikuwa makundi matatu. Kundi la kwanza aliwatenga hapa wanafunzi 8. Maana Yuda alikuwa ameshatoka. Akawaambia kaeni hapa, sawa? Akamchukua Petro, Yohana na Yakobo akaenda nao, akafika nao mahali akasema na hata nyie mtakuwa mzigo kwangu, kaeni hapa muombe. Halafu yeye akaenda mbele zaidi. Aliwaambia kaeni hapa muombe, si ndivyo? Yeye akaenda kaomba kaomba. Hii jamaa hapa anaporudi imeshauchapa usingizi, si ndivyo? Unadhani kwa nini walichapa usingizi wakati mwenzao ana mzigo, anaona hatari mbele? Ni kwa sababu hili jambo waliona haliwahusu, linamhusu Yesu tu, si ndivyo? Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu, jambo ambalo halikuhusu, yaani naona kama kwa nini? Lakini hapa kwenye jambo la Yesu kuna mambo mengi tunajifunza, si ndivyo? Kuna wakati hata wale ambao tunawategemea wawe msaada kwetu watatuangusha, sawa? Kuna wakati ambao tunahitaji kusimama wenyewe kwa miguu yetu, sawa? Ema, sasa unasimama kwa miguu ya dadako, ukimkana hapa hapa atakutimua. Maana yangu ni hii hapa, kuna wakati hata wazazi wetu hawawezi kutubeba tena, tunahitaji kusimama kwa miguu yetu wenyewe. Tulipokuwa watoto tulibebwa, si ndivyo? Tulipakatwa, lakini imefika mahali ambapo tunahitaji kutembea wenyewe tena, tunahama mbali kabisa na wazazi wetu. Kwa hiyo hata Yesu hapa alikuwa anaonesha kwamba katika imani kuna wakati watu watakubeba, lakini kuna wakati ambao unahitaji kusimama mwenyewe. Wanafunzi wake waliomba kidogo kisha wakalala. Jambo halikuwa la kwao. Kwetu sisi ownership au umiliki unakuja pale tu ambapo Yesu anakuja ndani yetu. Nataka kuonesha tena na tena kwa nini ni muhimu Kristo kukaa ndani yetu. Anapokuja ndani yetu anatupatia ownership, umiliki wa hii ufalme wa Mungu. Na Yesu alishasema msiogope kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni amependa kuwapa ufalme. Kwa hiyo yeye akitupatia umiliki, yaani kila ambacho tunakifanya tutaona kwamba ni cha kwetu. Sawa? Hey, wengi wameshaniuliza, mchungaji, unafanikiwaje kila siku kuandika makala, si ndivyo? Na kutuma.
Mpaka wengine wakasema kwamba haiwezekani, lazima anatumia ChatGPT, si ndivyo? GPT. Wanafunzi wa Kidugala wamesema hivi. Nikaambia pumbavu zenu. Yaani mnashindwa kufanya kazi alafu mnaamua kufanya nini? Unapovaa umiliki, si ndivyo? Unaona hili jambo ni la kwako. Ndio maana tunasema kwamba Baba yetu wa mbinguni halali usingizi, hachoki kutulinda, kutupenda. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni mali yake. Sawa? Na kwa sababu ni mali yake, anaona kabisa kwamba siku atakapolala usingizi, Ibilisi hamwachi hata mmoja hapo. Sawa? Kwa yeye anatumiliki, anafanya kila linalowezekana kwa ajili yetu. Sasa angali akiita watu wa kumtumikia watakaovaa umiliki. Hem, fungueni Ezekiel 22 mstari wa 30, 30 sijui 31 sijui. Ezekiel 22. Msinihukumu kama nimekosea mstari, lakini nadhani kwamba ni 20, 30 au 31 mstari. Mgogoro ni kujua kitabu cha Ezekiel kiko wapi.
20.
Mstari wa 30 au 31, mmoja wapo katika huo.
Ezekiel 20.
Mstari wa 22 ndio. Sura 22 mstari wa 30.
Nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimamisha mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Ndugu yangu, sasa soma kwa kutulia, neno baada ya neno, kila mmoja asikie. Na nyewe mnaofungua fungua sasa itoshi, msikilize.
Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
Sasa mlinganishe haya. Huyu mkaka hapa atasoma Yeremia 6 mstari wa 13 na wa 14.
Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu. Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema, "Amani, amani," wala hapana amani.
Unaona kwamba kule anasema kwamba nimetafuta huko na huko niangalie mtu atakayesimama mahali ambapo watu wanaangamia, na mimi nataka kupitisha channel, mrija wa uponyaji, lakini hakuna. Wanaopatikana ndio hawa watamanifu, si ndivyo? Wamejaza uongo, halafu wanapokwenda kufanya huduma, yani wanafanya kwa juu juu tu, si ndivyo? Wanalifanya neno langu kuwa option, wanakimbilia kwenye maslahi yao. Hapo hakuna ownership. Sawa wapendwa? Hakuna ownership. Ili ownership ije, lazima sisi tuachilie, tufanye kitu kinachoitwa total surrender. Tufanye kitu ambacho nasema kwamba Yesu sio mimi tena, ila wewe uzidi. Ni pale tu Yesu atakapoumbika ndani yetu, na akiwa ndani yetu, kitakachotokea ni kile ambacho Paulo anasema upendo wa Kristo unatubidiisha, unatusukuma, unatupatia hamasa, yaani unatufanya tusonge mbele. Hiyo ni Wakorinto wa pili 5:14. Wewe unapotaka kunyamaza, Kama Yeremia asemavyo, kuna moto moyoni na mifupani mwangu, hauniachi hadi nimetenda. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba lazima huyo anatumia Chat GPT, issue ni kwamba kila anaposema kwamba saizi bwana analala, siamki kuandika. Yaani nitaamshwa tu, nitaandika na halafu nitatuma, si ndivyo? Kila naposema kwamba siandae mahubiri tena, nasukumwa tu. Kuna siku moja nilikuwa kituko. Mimi nimezoea kuandaa mahubiri yangu na mafundisho yangu mapema kabisa. Yaani mtu akiniambia kwamba leo uhubiri, sawa nitakwenda kuhubiri hiyo siku, lakini sisikii amani kwa sababu sikujiandaa. Sikupata muda wa kutulia, utulivu. Sasa nimezoea kuandaa mahubiri muda wa kutosha tu. Kuna kipindi naanzaanza uchungaji, ilikuwa mpaka siku ya Alhamisi sijaandaa mahubiri. Nimelala kufikia saa 6 hivi, nilisikia sauti inaniambia, mwenzio nimeshaandaa mahubiri ya Jumapili. Mwenzangu unaandaa lini? Okay. Nikashtuka. Hivi Jumapili nahubiri, sijaandaa mahubiri. Nikachukua tu kompyuta, halafu nikakaa na kuandaa mahubiri. Nakumbuka yale mahubiri mpaka leo hii. Na nakumbuka reaction ya watu kwenye yale mahubiri. Ni sawa na mahubiri ya aina fulani, ilikuwa ni kwenye sikukuu ya matengenezo, nilihubiri mahali fulani. Ilikuwa kitabu cha Habakuki, mahali anaposema, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, si ndivyo? Yapo kwenye YouTube haya ya mara ya mwisho haya, kama mtu anapenda kusikiliza. Na nakumbuka wengi walipiga simu, tunaomba nakala, tunaomba nakala. Swali ni kwamba tunapokuwa na muda wa kutosha, tumesemezana na Mungu, Mungu analeta ufunuo, analeta umiliki. Kwa hiyo tunabeba mzigo kwa ajili ya kile kitu ambacho ametupatia. Bila kuona una maslahi gani, huwezi kuweka nguvu au uhai hapo. Katika hili huwa natumia mfano mmoja ili watu wanielewe, si ndivyo? Ndugu yangu, unakaa wapi? Morogoro. Kuna nyoka? Ana mashaka. Unakaa kule, kuna nyoka? Hajui. Wapo.
Wapo.
Unafanyeje ukiwa umekwenda labda safari, unarudi unakuta nyoka ndo anataka kutoka kwenye mlango lakini anarudi ndani, na wewe ndo nyumba unayoishi, unafanyeje hapo? Unakimbia kumwachia nyoka nyumba?
Hapana, natafuta utaratibu wa kumtoa nyoka na.
Unapotaka kumtoa anaingia hapa pale na halafu haonekani tena. Unafanyeje? Hapa ipo kazi hapa, msaidie huyo. Lakini kinachotokea ni hiki kwamba utatumia kila linalowezekana kuhakikisha nyoka anaondoka, si ndivyo? Yaani hata kama ni kukesha, sasa sio utinasa tena. Yaani hata kama ni kufurukuta usiku kucha, unakurupishana na huyu nyoka hadi kieleweke nyoka afanye nini. Unaweza kutafuta sumu, spray, mafuta ya taa na kila kitu kuhakikisha kwamba nyoka anatoka, sio mahali pake. Ile ni nyumba yako wewe. Sasa hapa nataka tusaidike na hili jambo nalozungumza habari za la umiliki. La umiliki. Awe ameingia uvunguni mwa kitanda, kwenye kabati, sio kwenye shimo, utafanya kila unaloweza kuhakikisha kwamba ametoka. Huwezi kukaa kwenye nyumba yenye nyoka, na huwezi kumwachia nyoka nyumba yako, sio yake ile, ya kwako. Kwa hiyo Hana alikutana na hali kama hiyo. Penina anamkejeli kila kukicha, mumewe hana msaada, akasema hapa msaada wangu ni kwa Mungu tu, maana ile hali aliyokuwa anaumia nayo ni yeye. Sasa hata sisi tukiona tuna hii ownership kwenye ufalme wa Mungu, yani hakuna siku tutafanya uzembe. Hata mtumishi mwingine au Mkristo mwingine anapofanya uzembe, unajitahidi kutengeneza mazingira ili ile hali iondoke. Kwa hiyo Hana anasema kwamba nikipewa mtoto, e Bwana, namtoa kwako, na akaweka nadhiri.
akisema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, ninakupa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake. Maana yake anamfungia kitanzi huyu mtoto. Sasa angalia hicho anachokichora kichwani mwake. Hakuna mahali kinaonesha maombi ya ubinafsi. Mama anafikiria ufalme wa Mungu, anaomba mtoto, lakini sio kwa ajili yake. Anasema wewe nipe mtoto, mimi nitakupa akutumikie. Mama anafikiria hicho atakachokipata kitatumikaje katika ufalme wa Mungu. Neno la Mungu linapokuwa miongoni mwetu, tunapokuwa na umiliki kwenye ufalme wa Mungu, tutaona kwa uwazi mpango wa Mungu na tutakuwa tayari kuutumikia. Mungu aliona uzembe wa Eli na wanawe, akamwandaa mtumishi. Lakini unayaona maandalizi kwa ajili ya mtumishi huyo. Hana hajui lolote, lakini anajisemea tu. Tunaomba na kusali mara kwa mara, lakini hatutoboi katika maombi yetu, kwa sababu maombi yetu yamejaa hila na ubinafsi. Ni yale tu ya nipe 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 nipe, si ndivyo? Nijalie hiki, nijalie hiki, nijalie hiki. Halafu ukipewa unatumia kama fimbo ya kuumizia wengine, si ndivyo? Kuna wakati nasema kwamba hivi mchungaji Mahenge hapa siku akiwa askofu, akina Barnaba hawatakohoa, si ndivyo? Si ndivyo?
Watafagia hata ninapotembea.
Kwamba muda wote ni hivi, si ndivyo? Kuna wakati tunaomba mambo halafu hatujui tukiyapata tunayafanyia nini, si ndivyo? Yaani kama ukipewa 100,000 tu inakusumbua mfukoni, si ndivyo? Umeshahonga kila anayeonekana, si ndivyo? Ukipewa milioni ulimwengu mzima, si ndivyo? Kwa hiyo kuna wakati Mungu anazuia mambo ili ujifunze kwanza. Na hapa ndipo tunaporudi pale kwamba kuna wakati suluba, ukame, changamoto, mapito ni kutuweka tuwe vizuri. Tujifunze namna ya kuendana na Mungu wetu, na baada ya hapo tukishakuwa tumehitimu ile shule ndipo tunapoketishwa. Tunatakiwa kuujenga ufalme wa Mungu. Tukiwa bize na kuujenga ufalme wa Mungu, Mungu atatukuza na kutuinua, atayajenga maisha yetu na atatupatia mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nani ana swali? Ndio. Kaa tu halafu uliza, maana humu ndani tuna rekodi, wewe unavuruga viti hapa.
Ni kwamba jana niliuliza swali, lakini swali lilikuja kama vile opinion hivi. Lakini na leo tena nalileta lile lile ili nijibiwe vizuri.
Leo jana nilijibu kama nile la jana.
Kujibu au kujibu.
Maelezo yalisema hivi, kama Hana, sawa, asinge kutana na zile changamoto, angeendelea kumwabudu Mungu kimazoea. Sawa. Kwa hiyo hata sisi mara nyingi, ili muda mwingine tuhame kwenye mazoea, lazima Mungu atumie mechanical means, nguvu za ziada. Kwa hiyo kwa Hana nguvu ya ziada ilikuwa ni kejeli ya nani? Mke mwenza. Ilikuwa ni uzembe wa nani? Nini? Umesema?
Kejeli ya Penina.
Mimi nimesema kejeli ya nani? Sasa hawezi kujifanyia kejeli mwenyewe, ni kejeli ya Penina, sawa? Yaani mke mwenza, halafu uzembe wa nani? Wa Elikana na yule mwingine. Haya ndiyo yaliyomsukuma yeye kuchukua mzigo, kuona kwamba hivi hapa nikiendelea na hii hali mambo. Kwa hiyo hapa hatuambiwi kiwango chake cha uchaji kabla, ila tunaambiwa kiwango chake cha uchaji baada ya kukumbana na haya. Sawa.
Hayo ndio maelezo. Yeah. Na hatupimi mambo ya jana, tunapima mambo ya leo. Sawa? Haya, naomba tukue na mapumziko. Wanarudi baada ya muda gani? Baada ya dakika 5.